Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu Waislamu, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema na amani Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu, tupo hapa kwa dhumuni moja tu. Dhumuni lenyewe ama lengo lenyewe, ndugu yetu, kipenzi chetu, mbunge wetu wa jimbo hili la Ilemela, yeye kama mwanadamu anajaribu kutuonyesha ubinadamu wake na utu wake kwetu sisi. Ameona huu ni mwezi mtukufu wa Ramadhani, Waislamu wamefunga na wapo kwenye ibada kubwa kabisa ya kutekeleza amri ya Mola wao ambaye ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa mapenzi makubwa akaona achukue fursa walau apate wazee, watu wazima, mayatima na wale wasiojiweza, ili atoe sadaka kwa maana ya iftari, ili kuwawezesha waweze kutekeleza ibada yao kwa salama na amani. Ndugu zangu Waislamu, hili ni jambo kubwa, ni jambo la utu na la ubinadamu. Mheshimiwa mbunge hakuangalia dini wala kabila wala rangi, ameona Watanzania wote ni ndugu na wana haki ya kusaidiana. Kwa hiyo akaona ni vizuri kabisa awasaidie watu wasiojiweza. Na ni kweli usiopingika, katika mwezi mtukufu wa Ramadhani wapo watu wana uhakika kupata iftari, wengine hawana. Kwa hiyo wale ambao hawana, akaona basi kile ambacho amejaliwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala agawane na ndugu zake, binadamu wenzake na Watanzania wenzake. Tunayo haki na wajibu ya kumwombea dua kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu amlipe kila kheri, na pale ambapo atakapotoa Mwenyezi Mungu amzidishie badala inshallah. Mwenyezi Mungu amuimarishe katika utawala wake, na Mwenyezi Mungu amdumishe katika uongozi wake.
Wapendwa sana wazee wangu, mama zangu, shikamoni. Nzuri, nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa fursa hii ambayo ametujalia kukusanyika hapa. Tunatambua wazi ni mwezi mtukufu, lakini tunatambua wazi wote hatujajaliwa kuwa na ule uimara katika maisha yetu. Si wote ambao tunaweza kupata mahitaji yetu kwa kadi ambavyo wote tunatarajia kupata. Na mwezi huu ni mwezi mtukufu, tunatambua. Nadhani leo ni chungu cha ngapi, Sheikh? Cha 15. Tuko nusu ya safari. Lakini nikasema kwa kushirikiana na ndugu na rafiki tulionao, akiwepo ndugu yangu Rashid Sud yule wa GPP ambaye naye ameshirikiana na mimi vizuri. Kuna wenzetu wana Kiete Farmers ambao nao wametoa vifaa vya kujikinga na corona ambavyo vitakwenda navyo kwenye makundi mengine, pamoja na wadau mbalimbali ambao niliwafikia na wakakubali kunisaidia. Kazi hii nayoifanya sio kwamba nimeifanya mimi peke yangu, bali kuna watu wema wapenzi pia ambao nilipowafikishia hili walikubali wakalipokea kwa moyo mkunjufu. Na kwa sababu tunatambua sasa hivi ni kipindi ambacho tunajikinga na maradhi haya ya COVID-19 yanayoambukizwa na kirusi corona, basi tukasema badala ya kuandaa futari ili watu waje wale kwa mara moja, ni afadhali ukampa mtu akaenda kuandaa mwenyewe. Akipata sukari kilo 1 kilo 2 itamsogeza walau kwa siku 3-4, badala ile chakula siku moja ambao mnakula afu mnasambaa. Kwa hiyo niliona hili ni jambo jema ambalo tunaweza kulifanya, na kweli Mwenyezi Mungu amejalia tumeweza kufanikiwa, na tutaweza kugawa kwa wote mlioko hapa, tutaweza kufanikiwa. Lengo ambalo nilikuwa nimekusudia kama Sheikh Mwamba alivyosema, nilikuwa nimelenga makundi maalum tu ambayo tunajua kwa vyovyote vile hayana uwezo wa kufanya kila ambacho yanaweza akafanya kwa kipindi hiki. Nililenga kina mama wajane, nikalenga mayatima, lakini tukaongeza na wazee, kwa sababu kuna wazee wengine pia wanahitaji msaada lakini hawana msaada huo. Lakini tukasema misikiti yetu yote 42 ndani ya jimbo tunao walimu wetu wa madrasa ambao wanafundisha, nao si vyema tukawaacha nje katika kundi hili. Kwa hiyo tukaweka na walimu wetu wa madrasa, Lakini tukaweka na viongozi wetu wa chama na serikali ambao nao wako kwenye mfungo wa mwezi wa Ramadhani. Kwa hiyo tukasema jambo hili litakuwa ni jambo la busara, hata kama watapata kidogo kidogo. Lengo letu ni kila mmoja basi katika sadaka hii iweze kumfikia na aweze kuendesha maisha yake vizuri. Sheikh Mwamba, mimi nakushukuru kwa sababu swala hili nililileta kwenu, nikawaomba kwa sababu nyinyi mnawafahamu walioko katika maeneo yetu yote na hasa wale ambao ni wahitaji. Kwa hiyo wote hawa waliokuja hapa wamekuja pia kwa sauti yenu. Nakushukuru sana Sheikh Mwamba kwa sababu ofisi yangu peke yake isingeweza. Kwa hiyo nakushukuru sana. Kwa katika hili tulokuja hapa, kama ambavyo mwakilishi ofisi ya mkuu wa wilaya amesema, sio sehemu ya hotuba, sio sehemu ya siasa, ni sehemu ya kuweza kugawa kile ambacho tumejaliwa na Mwenyezi Mungu katika kutoa siku ya leo, na itaongozwa na katibu wa shehe wa BAKWATA wilaya kuyatambua makundi kama walivyoyaalika. Kadi watakavyokuwa wamewaalika basi tajua, kwa sababu tulikuwa tumealika kata zote. Hapa tulikuwa tumealika kata 7 za mjini, lakini zile kata zingine ilikuwa tunazifata kule kule waliko, lakini nimeambiwa wote wamekuja hapa. Mimi nawashukuru kwa sababu pia mmetupunguzia safari ya kwenda katika maeneo. Ni mwezi pia wa kumwombea Mheshimiwa Rais wetu katika janga hili kubwa tulionalo katika nchi yetu, kwa sababu bila maombi pia viongozi wenu hawawezi kufanya kila ambacho tunatarajia. Pamoja na funga yetu, tuwakumbuke viongozi wetu, hasa kiongozi wetu mkuu wa nchi ambaye hapati usingizi kwa ajili ya watu wake. Tuna imani viongozi wa dini wakiendelea kuweka maombi, mama zangu, baba zangu, katika sala zenu mkimkumbuka rais, mkamkumbuka makamu wa rais mkuu, waziri mkuu na wale wote wanaomsaidia mheshimiwa kuweza kuondokana na janga hili na kuondoa hofu kwa wananchi. Sehemu kubwa ni hofu. Ndugu zangu, tuondoe hofu. Ugonjwa unatibika, ugonjwa unazuilika. Kwa hiyo wote tukiungana na serikali kwa kile wanachotuambia, na ninashukuru mkao tuliokaa, japokuwa mita moja haijafika sana, lakini kila mmoja amekaa kwa tahadhari. Tuendelee hivi hivi na kule tunakokwenda ili tuweze kujikinga na hili gonjwa. Inshallah Mwenyezi Mungu atatuepusha nalo kwa sababu tumejikabidhi kwake kwa ajili ya kuondokana na janga hili. Baada ya kusema hayo, nasema tena asante. Mwenyezi Mungu awabariki, na nitaomba mpokee kila ambacho tumekiandaa kwa ajili yenu. Asanteni kwa kunisikiliza. Asante.
Kwa jina naitwa Imamu Yasini Juma, imamu wa Bugogwa, msikiti mkuu wa Masjidi Awali. Ibada iliyofanyika ni ibada muhimu ambayo haina mashaka. Kwa hili lililofanywa na huu mheshimiwa mbunge wa naibu waziri wa ardhi, ingekuwa ni mfano pia wa kuigwa kwa watu ambao wanawasa na nafasi wakaweza kuitumia fursa kama hii, na wao pia wakaweza kuwaandalia watu futari kwa namna yoyote, ima kuwapelekea mahala walipo, aidha pia kuwaita kama alivyofanya yeye.
Kwa jina naitwa Zabibu Omari, ni mkazi wa Shibula. Kwa kweli tunamshukuru mbunge wetu kutupa sadaka hii kwa mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Mimi ni mjane na nilikuwa naomba viongozi wengine wenye uwezo wangetuwezesha sisi wajane na mayatima na wazee pia wasiokuwa na uwezo.
Idi Ali wanaotoa Mwenyezi Mungu awajaze neema na wape umri mrefu, wazae kizazi kizuri. Wa hadha, salamu alaikum.
Ndoo hizi tumezipokea kwa ajili ya kuzigawa katika misikiti yetu 42 katika wilaya yetu hii ya Ilemela, katika kata zetu ambazo ni 16. Tunataraji kwamba kila msikiti utafaidika na hiki kilichotolewa kama swadaka kwa msikiti huo na viongozi hao. Hii ni kwa ajili ya kujikinga na ugonjwa huu ambao umetuvamia wa corona COVID-19. Kwa hiyo ni jukumu letu sisi, mimi kama kiongozi, kusimamia zoezi hili kwa kila sadaka iliyotolewa hapa iweze kuwafikia walengwa ambao ni viongozi wa misikiti.